Mtazamaji, kwingineko ni kwamba wahudumu wa afya ambao waliajiriwa katika kaunti ya Busia chini ya mpango wa UHC katika hospitali ya Kocholi ya Teso Kaskazini pamoja na wahudumu wa afya wa kibarua katika hospitali ya Alupe kule Teso Kusini katika kaunti ya Busia wamegoma wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Wakiongea nje ya hospitali hizo, wameilaumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kuendelea kuwapuuza, huku wakiitaka serikali hiyo kutafuta suluhu la kudumu haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya waajiri katika serikali ya kaunti ya Busia Michael Oyura amesema kuwa tayari wanaendeleza shughuli za kutatua malalamishi yao.
Haki yetu, pesa zetu, miezi 10, haki yetu.
Almost all the counties have renewed their contracts. So we wonder what's happening with the Busia County. In the last 2 weeks we were here, tukaambiwa ya kwamba process inaendelea, tungoje ngoje kidogo. For the last 4 months we have not been paid. Tuko na madeni chungu mzima, boda boda wanatudai, mama mboga saizi hawatupei tena mboga, hasa hata watoto wetu wanahangaika, even reaching to those workplaces imekuwa ngumu. So we are working with a lot of depression. Sasa hata offering services inakuwa ngumu.
We are the only county where contract renewal is very complicated. Other counties have done it very simple, but our county is complicating issues and we don't know the reason. So today we have come in peace, just inquire when and the reasons why they are delaying to the renewal of our contract.
All other counties have tried their best. Most of them, I think 95% have renewed. But for Busia, we are not hearing any communication. There is no any memo even asking us to continue offering our services or giving us direction on when and when soon are we going to renew that contract. So we really appeal to the county government of Busia. We really appeal to the executive so that they can intervene, because it's the same County Public Service Board that shortlisted us, interviewed us, and posted us.
Shughuli yenye tunafanya hapa kazi ya usafi hospitali, kwa sababu daktari hawezi kuingia kazi kama hatujafanya kazi ya usafi, na nurse hawezi kufanya kazi kwa wodi bila sisi kufanya kazi ya usafi na kugawa chakula na kufyeka compound. Saa hiyo hata pale OPD kuna uchafu mwingi kwa sababu haijafagiliwa for the last one week, haijafagiliwa. Tunataka tulipwe, kazi iendelee.
In fact, they are threatening that wanataka ati kama watu, if they don't want to work, let them go. Go where? And you have not been paid our money. Let them pay us our money, then we go.
Yes.
If they want to recruit some other casual, they pay us first. That's why we decided to lay down our tools until they come to the ground to see our problems.
Tulikuwa tunaomba serikali ya kaunti itulipe mishahara zetu zote za miezi 10. Tuko na familia zetu. Umeshika mimba, umezaa mtoto, hujapata mshahara kweli?
Contract zao zilimalizika Mei na tunafanya mipango ya kurenew hizo contracts. Kitu ambayo tunaendelea nayo saa hii ni kufanya consultations na Council of Governor Committee ya Health na pia kufanya some consultations na Wizara ya Health.
Namna kwingineko, mtazamaji, sasa tuelekee